Kanyoka keusi kadogo kakaja kwenye mguu wangu, kakajiviringisha, kakaning'ata, kakachanja chale kama mbili hivi.
Ehe. We kwenye mguu.
Alafu nikitazama haliumi, lile mguu langu haliumi.
Lakini damu inatoka pale alipong'ata nyoka.
Damu inatoka kama umechanjwa tu kiwembe.
Ehe.
Wakasema ameng'atwa, dumu nikali yake limedondoka, maji yanamwagika.
Sawa sawa.
Kale katoto kakaliinua dumu kakalitengeneza, na mimi na kanyoka mguuni nikakarusha rusha kakadondoka huko.
Mhm. Wewe muda huo sasa ukakimbia. Ukakimbia.
Sikukimbia, nikaanza kutoka nje tu, kawaambia nyoka nyoka amening'ata, nyoka amening'ata.
Mhm.
Baadaye yule dadangu alikuwa anaitwa Sai.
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 Mhm. Dada yako wa tumbo moja sasa na wewe.
Sasa pale wakawa wamekuja kutazama pale nyoka hii, wakalipiga likafa.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Wakamfuata jamaa mmoja kuja pale kuanza kutengeneza, akasema hii sio nyoka, kamba, sio nyoka.
Ni kamba. Ina maana nyoka wa kumuona wakaona kamba tu.
Hapana, hii ni kamba, sio nyoka.
Ndugu mtazamaji, hebu ona hayo maajabu. Mtu ameng'atwa na nyoka, alafu watu wengine wanakuja kuona ni kamba. Jamani, ya Mungu mengi. Ehe, tuendelee ndugu yangu.
Unaona?
Ehe.
Huyo jamaa akaleta dawa ya kunywa nitapike, nikanywa, sikutapika.
Mhm. Ukunywa ukutapika.
Sikutapika hata
Muda huo sasa maumivu najisikia au maumivu hamna?
maumivu yanasikia kama tu umekatwa tu ka kisu fulani, ka kisu fulani.
Kawembe.
Tena hapo hapo, tena hapo hapo tu.
Maumivu ya mbali ulipong'atiwa. Kwingine hakuna maumivu.
Wananiuza amefika wapi? Naambia hapo hapo tu.
Ehe.
Akasema kunywa hii dawa nitapike, sikutapika.
Ndiyo. Ukutapika.
Nikanywa, sikutapika.
Ndiyo.
Nikakaa kama mwaka mmoja.
Mhm.
Maumivu yakatoweka kabisa, nikawa mtu mzima, nikaendelea na shule.
Ukapona.
Nikapona kabisa.
Ndiyo.
Darasa la tatu nikaanza kujisikia tumbo sasa.
Ikaanza kuuma tumbo.
Tumbo, niko shuleni na nishika tumbo mpaka najiona maumivu yamezidi.
Mhm.
Baadaye niko darasa la tatu, miguu ikaanza kuwasha, yani kuwaka moto.
Miguu ikaanza kuwaka moto.
Yani kuwaka moto miguu, yani chini ya miguu kwenye ukanyagia kule ikawaka moto.
Mhm. Yote miguu miwili.
Inawaka moto. Yote miguu miwili.
Mhm.
Nikaendelea kusoma tu, inawaka moto hivyo, baadaye napona.
Mhm.
Baadaye tena ikaanza kupandisha tu maumivu, yanapanda maumivu.
Yanapanda.
Baadaye tena ikawa inaishiwa nguvu. Yaani chini ya sasa ya miguu imeanza kupanda juu.
Sawa sawa.
Inaishiwa nguvu, inaishiwa kama imenoka noka, imechoka choka hivi.
Kama miguu inachoka inaisha nguvu.
Imechoka choka hivi, imechoka choka, najisikia imechoka uchovu miguu.
Ndiyo, ndiyo.
Niko darasa la tatu sasa hapo.
Hmm?
Mnaona? Nikaendelea tu, nikaendelea tu. Baadaye akaniambia unaenda kwenye nani huko ukafukuza wale wanachota maji, unafukuza watu wanaochota maji kisimani kule, wanaoiba maji kule nikalinde.
Uende kisimani sasa. Ndiyo.
Baadaye tena nikaanza kutapika.
Ukaanza kutapika.
Kutapika mdogo mdogo. Wakaanza kunipeleka hospitali kama ugonjwa tu wa homa kawaida.
Unaenda kutibiwa
Sasa baadaye mapaja, sasa ugonjwa umerukia kwenye mapaja.
kwenye mapaja. Ndiyo.
Mapaja akawa yameishiwa nguvu.
Ndiyo.
Yani hapo magonjwa akazidi, akazidi, wakanipeleka hospitali kupima, si nini na nini, hamna chochote pale, maumivu yako pale pale.
Ndiyo. Maumivu hamna.
Kama yameshuka kidogo hivi, umepoa, baadaye tena baadaye yanarudi.
Baadaye yanarudi tena. Ni mapaja tu sasa yanakusumbua, yanauma.
Hapo hapo tu kwenye mapaja, hayajapanda wapi.
Mhm.
Hii kufika darasa la tatu pale naondoka niende la nne, nikaingia la nne, bado niko pale pale tu, pale pale tu, pale pale tu.
Mhm. Ndio unaenda kufaulu kwenda la nne sasa.
Nikaingia paka darasa la nne na maumivu yale yale tu.
Maumivu yale yale.
Baadaye nika kichwa kaanza kwa umbali.
Ukawa unaumwa, lakini huku unaenda sasa shuleni, unaendelea kwenda shuleni.
Naendaga tu shuleni. Niko la nne sasa pale.
Ehe.
Mapaja na kichwa.
Muda huo sasa upo kwa mjomba wako au?
Niko kwa mjomba wangu Bangili Lugwisha.
Bangi Lurugwisha, ambaye sasa umetoka tumbo moja na mama yako mzazi. Ndiyo, ndiyo.
Bado niko pale pale tu sasa, pale pale tu sasa. Mama yangu yeye ameshakaolewa.
Mhm. Mzazi kwingine.
Baada ya pale akasikia na yeye kule.
Mhm. Na baba yako sasa mzazi muda huo yuko wapi walipoachana na mama yako mzazi?
Baba yangu mzazi alipoachana akahamia Usangu.
Akahamia Usangu.
Baada ya kuhamia Usangu, Yeye aliniacha mimi bado mdogo, nikaa simjui kabisa, simjui kabisa.
Mhm. Sawa kabisa, ukabaki tu na mama sasa, na baadaye mama akaolewa akakuacha kwa bibi, na baada ya kwa bibi naye bibi akafariki, ukawa unaishi sasa kwa mjomba, ndio ukaendelea nayo matatizo sasa, ukaendelea na hiyo hali sasa ya kuumwa huku unaenda shuleni.
Kwa mjomba.
Ndiyo.
Niko darasa la nne, naendelea tu na maumivu. Mara nyingine wananipeleka ruhusa shuleni na nakaa nyumbani tu naumwa.